Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Hamisa Mobetto bwana ameweza kumwaga machozi kweli kweli baada ya kusikia kuwa Mange Kimambi bwana alikuwa anaumwa ndani ya siku tatu mazima, yuko anaumwa, anaugua. Kwa hiyo na ndio maana nikaweza pia kukuletea taarifa na nikakwambia bwana Mange Kimambi hajaweza hata kumtetea rafiki yake Hamisa, lakini pia hajaweza kujitetea mwenyewe. Na hii hapa hivi ni baada ya Zari Boss Lady kuwa amesema hamjui Mange Kimambi ni nani, lakini pia Mange Kimambi ni maskini. Na mule ndani ambapo walikuwa wamekaa Zari Boss Lady pamoja na mabosi wake wa Soft Care Diapers waki ongea na waandishi wa habari, akasema hapa mnavyoona kuna mtu ambaye ni masikini kama huyo Mange Kimambi. So nikasema hii kauli kweli Mange Kimambi kaipotezea, kuna nini? Lakini pia watu wengi walikuwa wanatarajia kuwa Mange Kimambi atazungumza kwa kile ambacho Zari Boss Lady aliweza kukisema kuwa Dailanisi mtoto wa Diamond Platnumz bado hatambuliki kama mtoto wa Diamond kwa sababu Diamond bado hajatangaza au hajamwambia Zari kuwa Dylan pia ni miongoni mwa watoto wake. Kwa hiyo nikawa watu wengi wakawa wanajiuliza kuwa ina maana Mange Kimambi hajaweza hata kumtetea mdogo wake Hamisa, unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi kumbe bwana alikuwa anaumwa, na Hamisa kiukweli amelia machozi ya furaha baada ya kumuona Mange Kimambi bwana karudi mtetezi wake, dada yake huyu rafiki yake kipenzi. Na Mange Kimambi tu aliposti na kusema kwamba aisee, nimeumwa siku tatu hizi, nimeumwa sana aisee, ila nimeanza kufufuka. Anasema nini kilinipita, nataka kujua ili tuanzie wapi. Anasema nimeumwa mimi pamoja na Kenu, I think it's a bag Kenu alitoka nayo shule, hasa kwamba tumeumwa sana aisee. So baada ya kuwa amesema hivyo, Hamisa akaja akasema ndo maana nilikuwa nasikia kizunguzungu, kumbe ulikuwa haupo sawa. Anasema pole jamani. So manake Hamisa Mobetto alafu pia akaweka ka emoji kakulia na love. Kwa hapa Hamisa anamwambia alikuwa hata yeye pia anasikia kizunguzungu. Alikuwa anaumwa, alikuwa anasikia kizunguzungu, kumbe ni kwa sababu Mange Kimambi alikuwa hayupo. Unaona bwana. Kwa hiyo alikuwa pia nadhani anasikia kizunguzungu kwamba ina maana hata yule mtetezi wangu hanitetei tena. Imekuwaje? Unajua zile. Kwa hiyo yes, Hamisa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ushaanza Mobetto. Yeye akaja akasema ndio maana hatukutaka maswali. Anasema kwamba ndio maana hatukutaka maswala ya kumuombea Nifa msamaha. Unaona sasa matokeo yake Hamisa. So hapa anamlaumu eti Hamisa ndo aliyesababisha mpaka Mange Kimambi akaumwa kwa sababu ndo maana hawakutaka sasa Hamisa amuombee msamaha Nifa. Yakaja akasema Hamisa Mobetto unafiki tu. Yakaja akasema Hamisa nimekuelewa. Yakaja akasema Hamisa unafiki Pro Max. Kwa hiyo ukisikia haya bwana, kwamba eti akisikia haja kubwa, kwa hiyo na wewe pia unabanwa haja kubwa. Yakaja akasema kwamba Hamisa shoga yako mpaka damu zinaanza kulandana. Kwa sababu kwamba Hamisa mimi nilikuwa nasikia kihindi hindi. Yakaja akasema Hamisa umeni anibloko. Yakaja akasema kwamba Hamisa acha shobo dada. Yakaja akasema Hamisa if unafiki was a person basi ni wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa una comedian fulani hivi utafika mbali. Kwa sababu kwamba Hamisa Mange Kimambi mchambe tena aache kumsakama sana mtoto wetu. Anasema kwamba angesema no comment. Anasema kwamba ni hayo tu kwa sasa. By the way, huyu anamzungumzia Zari kwamba Mange Kimambi amchambe. Kwa sababu kwamba Hamisa ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa sababu kwamba Hamisa siku yako inakuja, yani utatia huruma wewe. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa nimekubali. Kwa sababu kwamba Hamisa uchawa na umaarufu ni mabesti. Kwa sababu kwamba Hamisa acha ujinga basi. Kwa sababu kwamba Hamisa umepigaje hapo? Kwa sababu kwamba zamu yako ikifika utamuona huyo rafiki yako au la, maana wewe unafurahi anguko la wenzio. Anasema wenzio akivuliwa nguo wewe unakula na chungu kimoja. Anasema kwamba sio Tanzania huo. Yeye akaja akasema kwamba Hamisa Endelea kujinafikia, maana siku ukiakanyaga kwake litaumwa pilau lako na Rick Ross. Yawe akaja akasema ndo wache kumsema Niffer, next time you will die. Hasa kwamba Mungu anampigania yule mdada. Yawe akaja akasema pia kwamba few mnavojuaga kumpa bichwa huyo Niffer, basi ataposti sasa hivi kusema tahajudi zangu zinalipa. Anasema kwamba chambwe tena akajilize kwa misa kuombewa msamaha. Yakaja akasema mbele kwa mbele hiyo, kwa sababu kwamba sio kwamba tuna wivu, ila Niffer anajificha kwenye kivuli cha dini. Yakaja akasema kwamba only God can judge. Yakaja akasema hanaga shoga huyo, na ulivyo mpole mtagombana soon. Anasema kwamba unadhani ndo watoto wa mipango. Yakasema kwamba tena sana ogopa watu wa hivyo, yani ukijua mambo yake unaweza kushika kiuno. Yakaja akasema Mungu aache kuwapigania wagonjwa na wenye uhitaji akampigania Niffer. Hebu tupisheni huko, punguzeni mizigo, ampunguzieni mizigo Mungu isiyokuwa na maana. Fyu. Yakaja akasema pia kwamba anampambania kwa kuuza vitu feki, maana tangu ithibitishwe kuwa anauza vitu feki mpaka leo hajaposti vile vitu, anaogopa kushtakiwa. Yakaja akasema pia kwamba machao wana kazi kweli kweli, mimi siwezi kukaa kuanza kumpa mtu bichwa asiyejielewa, eti oh, Niffer ndo sababu ya Mange kuumwa. Kwa sababu kwamba rafu hiyo wanami nimeisoma kama mna, kwamba kama mna ndo maana nikahisi unasema mimi mai. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba unajikuta Terminator mwenyewe. Anasema kwamba koti kubwa black grasses. Anasema kwamba du, nini hicho? Yakaja akasema kwamba Zuchu, Niffer, Zari, Diva. Anasema na Mama Sasha, unadhani wakiungana utapona kweli?
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.